Salamu zikufikie. Leo ni Ijumaa ya tarehe 7 mwaka ulikuwa ukiwa bado ni 2025, Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, msimu ni wa 2024 kwa 2025. Nipo na Nassoro hapa kupiga naye stori katika yale ambayo yalijili pale KMC. Hatukuzungumza naye, lakini ananiambia kwamba yeye hajapata usingizi na usiku umekawia kukucha. Ni mara baada ya sare ambayo wameipata wekundu wa Msimbazi Simba kwa Fountain Gate. Hali yako iko vipi Nassoro?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na baraka tele kutujalia mpaka kukutana leo siku ya Ijumaa.
Nuru imerejea usoni kaka.
Sio nuru imerejea. Mimi nilitaka kushangaa Simba ongoze ligi mpaka mwezi wa Ramadhani.
Yaani kwa nini ustaajabu na wakati timu wanayo na wanacheza na wanashinda mechi zao?
Hawajazoea. Kuna kitu kimoja niliongea, kama marefa wa Tanzania watachezesha mechi haki za Simba, saizi ipo nafasi ya 7.
Kuna haki ambayo inakosekana.
Hakuna haki mechi zote za Simba, hakuna haki. Na jana Ya jana kama uwanja ungekuwa na taa basi mechi ingekuwa inachezwa mpaka saizi.
Hata mechi ya jana. Kaka, sasa wanaocheza watu au maroboti?
Jafeti, nakwambia hivyo kwa sababu hakuna ligi yoyote duniani inachezwa dakika 120.
Zilifika 120?
120 zilifika jana.
Sasa ukisema hakuna na wakati kanuni inaruhusu kufika hizo dakika 120,
Kanuni zinaruhusu kama robo fainali, nusu fainali au mtoano, sio ligi.
Kwamba jana wewe uliziona zimefika dakika 120?
Jafeti, hujaziona mpira, hujatizama kipindi cha kwanza, sawa? Baada ya kumalizika dakika 45 refa aliongeza dakika 6.
Dakika 4.
Dakika 4 zikachezwa 8. Unakumbuka?
Yaani kwenye 4 zikaongezeka dakika 8.
Zikaongezeka 4, zikachezwa ngapi? 8.
Mahesabu ya Nassoro hayo sasa tunaenda nayo.
Sawa. Tunakuja kipindi cha pili. Kipindi cha pili, sawa, zimeongezwa 9, zimechezwa 15. Jumlisha sio 20. Na zile 90 sio 120.
Sasa 9 ukijumlisha 8 bado inakuwa haijafika.
Inafika ina ngapi? 110. Sawa, umeiona wapi? Ligi hiyo wapi umeona 110?
Basi ndo tumeiona hapa.
Kwa hiyo tunawaomba shirikisho, tunawaambia hizi hela za Dubai zisiwasumbue. Sisi tunajua kuna percent bodi ya ligi imepewa kutoka Dubai.
Yaani Sema maisha ni kama gwaride, nyuma geuka. Ilikuwa nasikia kelele za GSM, sasa hivi nazisikia kelele za Dubai.
Kelele za Dubai, GSM, ukisema GSM hajawahi kumuona kakaa sehemu yoyote na uongozi wa shirikisho. Tunavyozungumza hivi, sawa, manake wapo viongozi walienda Dubai. Ndio baada ya kurudi shirikisho tunafichana nini?
Viongozi kutoka wapi? Walienda kufanya nini?
Wanajua wao vikao walivyoenda, ndio maana wanachezesha hivi. Tunaomba mpira uchezeshwe fair play. Watu walisifia sana wamesajili. Kama wamesifia wamesajili, basi tu wachezeshe mpira haki tuone.
Lakini Mpanzu pia wanawatisha uwanjani.
Mpanzu hawezi kututisha sisi. Mpanzu sawa sawa na Simba akibisa. Kwa sababu Simba akibisa sawa hatishi, hata mkono unatia mkono wako unatia mdomoni mwake ang'ati.
Mpanzu huyo.
Mpanzu mpaka jana katimiza mechi ya 10. Hana goli. Si ushaelewa? Hana nini? Hana goli. Na kuna maneno yangu Jafet kila siku nayaongea. Naona jana clip nyingi sana zimetembea. Kila siku naongea Simba wana tabia moja. Kama hawajajiweka wenyewe basi Simba hawasikie raha.
Mpaka wajiweke.
Simba kama hawajajiweka wenyewe, kila siku nakwambia hamunielewi. Jana umeenda kuona tena. Simba kama hawajajiweka hawasikii raha.
Kinachozungumzwa zaidi ni kwa mchezaji Ladack Chasambi. Maneno, hisia zimekuwa kwa mashabiki kwa sababu ni watu ambao wanataka matokeo siku zote. Kauli yake inaonekana hivi sasa kumhukumu. Wewe una lipi la kuzungumza kwa mchezaji Ladack Chasambi?
Mimi Ladack Chasambi kama mimi kwanza nampa pongezi. Nampa pongezi light kama ningejua Kama ningejua duka lake lilipo ningeenda kununua nguo karibuni 20.
Kwamba amekufurahisha. Sasa fanya hiyo biashara.
Au kama hana biashara yoyote basi ana zawadi kutoka kwangu.
Nassoro.
Bila yeye si tungekaa juu kileleni.
Maana mapema Kumbe mnajua nafasi ya kuketi kileleni ilikuwa ni ngumu.
Sio ngumu, si tulijua kuna wakati na muda utafika. Sasa ndio umefika.
Na nakukumbusha Jafeti, haijawahi mzunguko wa pili Yanga akaongoza ligi akakosa kombe. Hiyo akae nao, haijawahi.
Haijawahi kutokea kabisa.
Hii shughuli Baba Jeni wenyewe anakuambia bye bye. Shughuli imeisha. Jafeti, kama mtu anaenda kuchukua lungu sita,
Sasa imeisha vipi na ni tofauti tu ya alama moja kama ambavyo ilikuwa kwa
sio tofauti ya alama moja Jafeti, mpaka tunaenda kukutana na Simba inakuwa tumewaacha pointi 4. Hii kaa nayo. Mpaka tunaenda kukutana nao tunawaacha pointi 4.
Kwamba kuna tatu ambazo wataziangusha
Zipo tatu kabla hatujakutana nao sisi.
kwa Azam au kwa nani wote.
Sisi hatuzungumzi sehemu gani?
Maana sasa inaonekana kuna watu naomba huko wafanye mazuri yawe mabaya kwa Simba ili iwe furaha kwako.
Nakwambia tena Jafeti, kuna mechi lazima ipo tena, hawatoitegemea kama jana. Jana walitegemea wao, walijua mechi wanaenda mechi yao ngumu na nani?
Ni kama wewe ambavyo kutegemea kwa Tabora na ikawa.
Na Tabora. Sawa, hii ndio mpira, huu ndio ubaya ubwela. Huu jana ndo tumeuona ubaya ubwela. Ukisikia ubaya ubwela ule wa jana,
Kumbe ndo wenyewe unavyofanya kazi vile.
ule ndo wenyewe unavyofanya kazi, na shughuli bado ndo kwanza inaanza. Kama marefa watachezesha haki, Simba nafasi ya 8.
Kama unaliona kombe la msimu huu linaenda kwa Young Africans, niambie namna ambavyo unatazama mabadiliko ya makocha ndani ya kikosi cha Young Africans. Gamondi kaondoka, Ramovic pia naye kaondoka, lakini ujio wa mwalimu mpya ndani ya kikosi cha Young Africans.
Kwanza kuna kitu kimoja nikwambie Jafeti, kaondoka mwalimu Yanga Afrika, pengo limeonekana Simba.
Nasoro.
Kaondoka mwalimu wa Yanga Afrika, pengo limeonekana ndani ya Simba. Kwa sababu Yanga kaondoka mwalimu wao amemweka mtu 6. Yanga kaondoka mwalimu wao Simba katoa sare, pengo limeonekana lipo wapi?
Sasa hilo halihusiani na Simba. Simba wao wana mwalimu wao Fadlu na wamecheza mechi yao pia.
Ai, Jafeti wewe. Yanga hahitaji mwalimu. Mwalimu anakuja kwa sababu kasoma tu. Yanga hata kama mimi nasimama timu inashinda.
Linawezekana.
Tuna quality ya hali ya juu, tuna quality sawa, hauwezi kufananisha na timu yoyote Afrika Mashariki na Kati. Ukitaka kuangalia, angalia mwendelezo wa Yanga unavyoshinda tofauti na wao. Timu yao ikishinda lazima lawama ziwepo. Yanga timu wanashinda tokea tumehamia uwanja wa KMC Jafeti, hakuna mtu aliyofungwa goli moja. Ndio unaonesha quality ya wachezaji. Uwanja wa KMC hakuna mtu aliyopigwa lungu moja. Mtu anachukua lungu tatu, anachukua lungu nne, anachukua lungu tano, anachukua lungu sita. Ndio unajua kabisa hii timu inahitaji ubingwa.
Kwa KMC imeongeza idadi ya mabao.
Hakuna timu inahitaji ubingwa inaenda kwa mazingira kubebwa na refa, penalti za utata, magoli hayaeleweki. Goli la jana, goli la Simba la jana, kwa sababu mimi nahesabu wale watoto wameshinda goli moja. Goli la Simba la jana la utata, mpira unatakiwa hata kama unaanza haraka, lazima mpira upoe chini, ukae chini. Mpira ukusimama umeanzishwa, refa akaacha.
Kwamba ule mpira uku
Haukusimama, refa akaacha mpaka wanafungwa lile goli wale watoto wachezaji wa Simba wapo watatu. Offside clear kabisa. Ila refa kutokana na mahaba na tayari anafungu ndo kaamua vile. Ila CHASAMBI akaona hapana, dhuluma haifai. Tunakwenda kwenye mwezi wa utukufu wa Ramadhani. Dhuluma haifai, akarudisha dhuluma ya watu waliodhulumiwa.
Niambie namna ambavyo umetazama kiwango cha mlinda mlango Nobo kwenye mchezo wa jana Simba kwa Fountain Gate. Ulionaje namna ambavyo alivyokuwa akitimiza majukumu yake kwenye eneo lake?
Kwanza golikipa namsifia, golikipa mzuri. Katimiza malengo yake mazuri, ila refa kaja kukifanya kitu duniani hakijafanyika, kimefanyika ndani ya ardhi ya Tanzania. Hakuna hata nchi yoyote zidi ya Tanzania kipa kuchelewesha muda anapigwa umeme. Kwa sababu jana tumeona madudu mno Jafeti. Hali madudu mno, nashangaa mpaka leo kwa nini hajaadhibiwa refa. Mpaka saa hizi refa kwa nini hajaadhibiwa? Yule hafai hata kuchezesha ligi yetu. Kuna vitu kwa sababu Jafeti sisi tunasema ligi yetu namba 4. Kwa hivi sio namba 4 tunajipa sisi. Kwa hivi marefa wanavyochezesha sio namba 4. Ligi namba 4 hawawezi marefa akachezesha kama hivi. Tusitake kudanganyana. Basi kama hizo namba 4 tunaopewa tunapewa kwa mchongo. Sio kwa marefa wanavyochezesha hivi. Halafu watu wananyamaza kimya.
Lazima tuzungumze ukweli. Kama tunasema kweli ligi yetu namba 4, basi marefa aende kuchezesha clear. Hata watu wanaotizama wajue kabisa hii ligi yetu nini namba 4. Tofauti tunavyowadanganya watu namba 4, hapo watu wakienda kuangalia uwanjani ovyo.
Kadi aliyokula ile ni Baten,
Kadi batili. Ile kadi imefanyishwa makusudi kusudi Simba ishinde. Hila wamenifurahisha. Kitu walichokifanya kuizalilisha Simba. Baada ya kupigwa umeme golikipa wakamchukua jezi, wakamchukua forward namba 9, wakamchezesha golini na Simba wakashindwa kufunga.
bado ikawa ngumu.
Bado ngumu. Ile ni story wameweka. Forward namba 9 anaenda kukaa golini na Simba wanashindwa kufunga.
Vipi ambavyo umetazama Fountain alafu unafikiria Young Africans wakienda kule itakuwaje?
Yopi yule anachukua lungu 4 bila shida. Bila shida yoyote. Hii hatua Jafeti, mechi za kufungwa Yanga zishakwisha. Labda nikusimulie Jafeti, na hakuna mtu anaenda kupona sasa hivi. Tena tunawaambia kabisa, mtu mwenye zamu yake atie nywele maji. Kinyozi kashafika. Hii tena haina masiala. Bahati mbaya wanaoja kukutana naye anakuja mwalimu mpya. Na anapokuwepo mwalimu mpya unajua wachezaji wanakuwaje.
Kila mmoja anakuwa na hali.
Sisi tunataka kila mtu anakuwa na hali, na sisi tunaenda kuweka rekodi yetu mwaka huu. Ndio timu ya kwenye ligi kuu Tanzania bara ishafukuza makocha watatu na inaenda kuchukua kombe.
Rekodi ndani ya msimu mmoja
Ndani ya msimu mmoja timu iliyofundishwa na makocha watatu afu inaenda kuchukua kombe. Tunataka kuonesha nchi hii kuwa sisi tunaweza.
na itawezekana pia.
Hivi kuwa linawezekana, unafukuza walimu na kombe unaenda kuchukua. Tunaenda kuonesha hilo.
Nasoro, una lipi sasa la kuwaeleza wadau? Lipi unalo la kuambia wananchi?
Mimi na waomba wananchi wa Yanga Afrika, kila siku hili nayowaambia, muda huu hatuhitaji lawama na wala hatuhitaji makocha. Muda huu tunahitaji ni support ya mashabiki wa Yanga Afrika kwenda kuisupport timu inapotaka ubingwa.
Mnahitaji hamasa.
Sisi tunahitaji pointi 3 na hamasa, watu waje kuja uwanjani kuhakikisha timu inapata pointi 3 za ubingwa. Maana sasa hivi kila pointi 3 yetu sisi ya ubingwa.
Nguvu mmeihamishia ligi kuu
Si tushatolewa kwa bingwa. Kitu kilichobakia kwetu sisi ni kombe la ligi kuu na CRDB. Hiwe mvua, hiwe jua, hiwe uchawi, lazima kombe tuchukue.
mpaka kumbe
Vyovyote vile, hata kama unaomba ukalie ndimu, unakalia ndimu, lazima kombe tuchukue.
sasa hapo uwezo unakuwa wapi sasa kama unakalia ndimu
Nakwambia hivyo, vyovyote vile, na shabiki wa Yanga yote, vyovyote anavyoweza, anajua nikifanya hivi, nikihangaika huku, Yanga inapata ubingwa.
itakuwa
Au nikikiomba hiki, nikifanya hivi Yanga inataka ubingwa. Ndo wakati huu.
Kwa ule ugumu ambao Simba wanazungumza kwamba wanakutana nao kwenye michezo yao ndio wenyewe unaofanya.
Hii walianza wao, walisema hivyo na sisi ndo tumeanza. Hii wao walisema hivyo, sisi ndo tumeanza.
Ndio umeanzia hapa.
Yoyote yule, kama unaona ukimwabudu Mwenyezi Mungu, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, unapata ushindi wa Yanga Afrika, mwabudu. Kama unaweza kuabudu Yesu tupate ubingwa, mwabudu. Kama unaweza kuabudu sijui shetani tupate ubingwa, abudu. Hii ndo wakati wa sasa, ushafika. Tushakaa kileleni, haihitajiki kutoka.
Mtaendelea na gusa achia au mnakuja na nyingine?
Tutaangalia mwalimu anakuja na mfumo gani tunauhitaji.
Bana, mimi nikushukuru sana Nasoro.
Utapatikana. Asante sana.
Pamoja sana.
Hivi baba mimi.